Wizara ya Ujenzi pia imetambulisha mitambo itakayotumika kupima ubora wa barabara za lami zinazojengwa nchini, lengo likiwa ni kuwadhibiti makandarasi wanaojenga barabara chini ya kiwango. Hatua hiyo inakuja kukiwa na miundombinu ya barabara iliyoharibika kutokana na mvua zilizonyesha hivi karibuni, uamuzi ambao umeelezwa na Waziri wa Ujenzi wakati akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024-2025.
Kuhusu udhibiti ubora wa barabara. Katika kukabiliana na changamoto za kuharibika kwa barabara kabla ya muda wake, wizara imepanga kuanza kutumia mitambo maalum ya kupima ubora wa barabara, yani road scanners. Matumizi ya teknolojia hii yatatuwezesha kupima ubora wa barabara kama x-ray inavyopima mwili wa binadamu. Wizara imeamua kutumia teknolojia hii ya kisasa ili kuondoa kabisa matumizi ya vifaa visivyostahili katika upimaji wa ubora wa barabara vinavyotumika kwa sasa. Hivyo sururu sasa basi. Matumizi ya mitambo hii yatadhibiti makandarasi wasio waaminifu wanaocheza na viwango vya ubora wa barabara wanazojenga. Mitambo iliyonunuliwa ina thamani ya shilingi bilioni 5.1 na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi, na nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, juzi ulitufungulia maonyesho na waheshimiwa wabunge ni washukuru mmeshiriki. Mitambo hii na magari haya ya kisasa yanaenda kutusaidia kuwadhibiti makandarasi ambao walikuwa wanachakachua, na sasa muda wa makandarasi hao umekwisha, wakiendelea kutempa na ubora wa barabara, jela inawasubiri.